Niseme tujione kwamba ni watu ambao tuna bahati kubwa sana, kwa sababu kuweza kupatiwa shamba darasa, shamba darasa ambalo tutaweza kujifunza, lakini pia tutaweza kupata utaalamu huu na kwenda kuutumia katika maeneo mengine. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana. Mimi siku zote huwa nasema atokezee mtu atupe milioni 10 hapa, akwambie shika milioni 10 hizi, kaanzishe biashara. Zile pesa utazitumia, mwisho wa siku yale malengo yaliyokusudiwa hayawezi kufika. Lakini mtu anapokuja akakupatia elimu, elimu ile inabakia kichwani. Mwisho wa siku unakwenda kuifanyia kazi na matunda yake yataonekana. Kwa kweli tuwapongeze sana wadau wetu wa maendeleo. Tunakupongezeni sana kwa hichi kitendo ambacho mmekifanya. Kuweka shamba darasa hapa litakwenda kuwanufaisha wanavikundi walio wengi sana. Kwa hiyo wanavikundi, niwaambie, elimu ambayo tutapatiwa hapa tuichukueni, twendeni tukaifanyie kazi ili tuweze kupata maendeleo.
Tumekuja na mradi ambao huo mradi unaitwa AIDI. Malengo makuu ya huo mradi ni kuhakikisha tunaharakiza teknolojia kwa upande wa kilimo kwa wakulima wadogo wadogo, na pia kuwaonyesha fursa ya mazao mbalimbali, matumizi ya mbegu bora, mbolea, lakini pia na mambo ya lishe kwa ujumla. Hiyo ndio lengo kuu la mradi wetu. Na sisi kama sisi tunafanya kazi na kwa ushirikiano wa makampuni mbalimbali. Kwa hapa kwenye ili shamba darasa letu tumeshirikiana na kampuni ya mbegu ya East West Seed, ambao ndio wenyewe wanatupa mbegu kwa ajili ya kuzifanyia majaribio hapa kwenye mashamba darasa na kuona jinsi zinavyozalishwa. Lengo kuu tuweze kutumia mbegu bora ambazo zitatuongezea kipato kwenye jamii zetu, si ndio?
Vitunguu. Wakatupa elimu kwanza, alafu wakatupa mbegu, wakatusaidia kwa upandaji wa mbegu, tukaenda nao sambamba mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli tulifarajika sana tulipopewa hizi mbegu za vitunguu, kwa sababu tuliona kwamba upandaji wa vitunguu tofauti na ulimaji wa mchicha. Zao la vitunguu ukipanda tuta moja, mchicha hata ukipanda shamba mzima, basi ni bora thamani ya vitunguu. Kwa kweli niwashukuru wafadhili wetu hawa World First Cent, kwa kweli wametuwezesha pa kutosha na wametusaidia vya kutosha. Niwashauri wajasiriamali wenzangu, wenye vikundi wenzangu, tuwe na msimamo wa kushirikiana kupitia na makampuni haya yakija. Tuwe makini na tuyapokee kwa uwezo wao watakaotusaidia, ili nasi tuwe makini tujikwamue katika shughuli za maisha.